Yaani mama, leo nimeamka najisikia ni kuumwa umwa. Ah, sijisikia hata kwenda kazini. Yaani najisikia kabisa siko sawa.
Sasa kama uko sawa, si upumzike mwanangu.
Mama, si unajua tena hizi kazi za kuajiriwa. Afu isitoshe sijaomba hata ruksa. Acha tu niende hivyo hivyo tu mamangu.
Samahani kwa. Ah, bila shaka wewe ni mwalimu wa hii shule.
Ya, mimi ni mwalimu kwenye hii shule. Nikusaidia nini?
Nilikuwa nataka kujua kwamba Madam Sara leo amekuja shule.
Madam Sara. Madam Sara ndo nani?
Sara.
Usinishike, niache.
Pole sana kaka. Vipi? Ndo wife nini?
Nisamehe sana Frenki. Najua nimekukosea sana. Lakini ni changamoto tu ndo zilinifanya nakuwa hivi.
Hello? Hi.
Hi.
Are you okay?
Yeah, I'm okay.
Madam Sarah, right?
Yeah.
My name is Samhina. Mimi ni mwalimu mpya kwenye hii shule.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
We. Haya, kulikoni saizi na mabegi? Unaenda wapi?
Naenda kujipambania na maisha yangu mwenyewe.
Kujipambania? Anastasia, hivi kuna kitu gani ambacho umekosa hapa ndani? Kuna nini ambacho umeshawahi kusema unakihitaji mimi nikakunyima? Mpaka leo hii unatoka muda huu na mabegi yako mkuku mkuku unaenda mtaani kusema kujipambania. Unajua maisha wanaishi watu? Unajua mtaani kuna kitu gani huko kinakusubiria wewe, binti kama wewe usiokuwa na akili? Unajielewa wewe? Unaelewa unachokifanya? Hebu acha upumbavu wako hapa, rudisha begi ndani. Jinga mmoja wewe.
Labda nikwambie tu bro, kama unataka nichukue ile begi langu na nilirudishe ndani na mimi niendelee kuishi katika hii nyumba yako, basi huyu hapa aondoki. Lakini kama utaendelea kumng'ang'ania kama unavyofanya, basi leo ndio itakuwa mara ya mwisho mimi kukanyaga katika hii nyumba yako. Muwe na usiku mwema.
Unamwona lakini akili yake? Unaiona akili yake? Anajipambania nini huyu? Huyu mtoto kashakuwa mwenda wazimu huyu.
Hayo ni mabangi anavuta. Wewe Anastasia. Ha! Ameenda.
Mimi naona muda wa maombi umeshapita na Machabu nilishamkabidhi mama yangu.
Lakini
Hakuna cha lakini.
Siwezi kukubali jambo kama hilo. Una haki ya kumchagua mtu wa maisha yako mwanangu, lakini sio kuolewa kwa kulazimishwa, kuolewa kwa kulazimishwa, kuolewa kwa kulazimishwa.
Pasa, nafikiri mimi ndo sababu ya kila kitu. Tangia nimekuja nyumbani kwako, mimi ndo nimekuwa sababu ya kuleta matatizo. Kaka, nampenda sana Anastasia, napenda sana kuona furaha yake, na kama mimi ndo sababu mpaka yeye anaondoka, basi mimi nasubiri kukuche. Kesho nitaondoka mimi ili Anastasia aweze kurudi.
Hapana Mwina, hauna sababu ya kuondoka. Huyo Anastasia anataka kutikisa kiberiti. Hivi anafahamu kuna kitu gani kinamsubiri huko nje? Anajua maisha ambayo wanaishi mabinti ambao hawana akili kama yeye. Sikiliza nikwambie, yeye si mtoto, analilia wembe. Unamwacha, mwache mkate, kwa sababu ukimzuia ataona kama unamuonea. Kwa dawa yake ni kumwacha mkate, alafu ndo atakuja kugundua kwamba kumbe kaka aliniambia kitu hichi, alikuwa anamaanisha hivi. Mwache, mwache, wewe usiondoke. Acha mimi nikapumzike. Kesho nina ratiba mapema sana. Uwe na usiku mwema.
Oya wewe. Wewe. Amka wewe, mtoto wa kiume unalala mpaka saa hizi rafiki yangu. Dogo anatakiwa apelekwe shule. Ah.
Mwambi madamu nangu siko sawa, umeona? Yaani mwili umeona wote unahuma huu, alafu we niguse tu hivi umeona wa moto, yaani nje nimepandisa homa. Sasa mi nelo siwezi kumpeleka shule Jeni, aende tu mtu wowote yule.
Wewe unaogopa bastola. Wenzio sisi bastola ile pale kama manati tu. Mtoto wa kiume unakuwa mwoga namna hii? We vipi bwana? Alafu uje una mdomo mdomo lakini muoga. Mimi sina kuangalia.
Madam, nimemwamsha lakini bado anajisikia vibaya.
Anajisikia vibaya vipi tena jamani?
Usijali madam, mimi nitaenda naye. Mwache tu aendelee kupumzika.
Ah, mwanangu, naweza nikakupa kampani tu. Likitokea tumbili kama la siku ile, tunakiwasha tu. Pa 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 pa. Ish.
Jeni, tuondoke. Sio kwenye gari.
Tunaenda na bajaji, ipo hapo nje.
Bajaji?
Ndiyo, bajaji.
Kwa nini mwende na bajaji?
Hii yote ni kwa ajili ya usalama wake madam, ndio maana tunaenda na bajaji. Jeni, tuondoke. Twende. Habari yako mama?
Salama.
Vipi? Mbona unalia? Kuna shida?
Ndiyo, ipo shida.
Shida ipi hiyo?
Mwanangu hajarudi nyumbani tangu jana. Kwa hiyo nimekuja kumuulizia hapa kazini kwake ili nipate taarifa zake. Lakini taarifa nilizozipata, hajafika hapa tangu alivyoondoka jana.
Pole sana mama yangu. Huyo binti yako anaitwa nani?
Anaitwa Sara.
Sara?